TV. Anza na ulicho nacho.
Ni wakati mwingine tena ambapo wakati napita pita katika kanisa la FPCT Mpanda mjini, nimebahatika kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa ni wakati ambao nataka kumuuliza mawili matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji popote pale ulipo atakwambia, na kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili basi tutayapata mawili matatu ili na wewe uweze kujifunza kupitia yeye kwa haya ambayo naenda kumuuliza. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Watanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania wanatamani kufahamu kitu ambacho nakifanya, lakini pia tunaona ni mkutanoni, umeshapata nafasi ya kuimba.
Yeah, of course ni kwamba tunaendelea na huduma na mkutano tumeanza toka Jumatano na kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Of course ni kwamba kama mnavyoona watu ni wengi sana, tunaendelea na huduma, kwaya ziko nyingi sana na toka Jumatano waimbaji wako wanafanya vizuri, lakini pia tumeshahudumu.
Okay, asante sana. Mtazamaji anasema ameshahudumu, lakini atuambie yeye ni nani na jina lake kamili.
Yeah, kwa majina yangu mimi naitwa Aidan Nicholas, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na abudu kanisa la FPCT, niko parish ya Kichangani hapa.
Okay, mtazamaji, tuko mkoani Katavi, manispaa Mpanda. Tumebahatika kukutana na Aidan Nicholas, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nataka kumuuliza Mr. Aidan, wewe kama wewe, mkutano huu nadhani ni mkutano kama wa pili katika parishi ya Mpanda mjini, labda utofauti wa mkutano huu na mikutano mingine ambayo tayari imeshapita ni upi?
Mimi ningependa kusema kwanza kabisa kama mnavyojua ndugu mtangazaji, ni kwamba mikutano kadiri tunavyoendelea kucha ndivyo watu tunavyoboresha masuala ya huduma. Kwa hiyo utakuta utofauti upo mkubwa sana kati ya mkutano wa mwaka jana na mkutano wa sasa hivi. Kama mnavyoona mwitikio ni mkubwa sana kuliko mwaka jana, kwa sababu makosa tuliyofanya mwaka jana tumejitahidi kuyarekebisha kwa mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tumejitahidi sana kuboresha. Kwa hiyo kama mnavyoona tumeuandaa mkutano vizuri, tumefanya promo, matangazo ya kutosha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwitikio wa watu ni mzuri sana na mkutano unaendelea vizuri.
Lakini tumeona mtumishi ni yule yule ambaye mwaka juzi kama sio mwaka jana alikuja. Labda umeona kuna ongezeko la watu wapya kulingana na mkutano uliopita wa mwaka juzi na mwaka jana.
Ni kweli kwanza mwaka jana watu walikuwa hawajamfahamu anachokifanya mtumishi, lakini baada ya kuwa mwaka jana amekuja na kafanya vizuri, mwaka huu walivyomsikia watu wamekuja kwa wingi, kwa sababu tayari alishatengeneza mazingira na Mungu alimtumia vizuri sana mwaka jana. Kwa hiyo watu wamekuja kukutana na miujiza kwa sababu mwaka jana alifanya vizuri, Mungu alimtumia vizuri, kwa wakatamani pia hata wale ambao hakuwepo na leo waje waone Mungu akutane nao kama alivyokutana wengine mwaka jana.
Ofisini kwake afukuzwe kazi. Baba huyu amempangia biashara yake
Wa Kichangani tunaamini kwamba kuna mkutano pia alishawahi kufanya akiwa na ndugu yake Christopher Mwahangila, na leo amekuja yeye kama Nicodemus Mwahangila. Unafikiri kuna utofauti wa mikutano hii miwili na mkutano ambao ulifanyika Kichangani?
Kama nilivyokuambia ni kwamba mkutano wa Kichangani ulikuwa mzuri na ulikuwa na watu, lakini pia utofauti ni kwamba kipindi kile watu walikuwa hawajajua ni kipi, ni namna gani Mungu anamtumia Nicodemus Mwahangila. Kwa hiyo kupitia ule mkutano watu walitambua kwamba Nicodemus Mwahangila anatumiwa na Mungu kwa kiasi gani. Kwa hiyo kupitia ule mkutano umefanya sasa watu wanaongezeka, na kadri kunavyokucha watu wanazidi kuwa wengi, kwa sababu tayari Mungu anamtumia na watu wanapokea miujiza.
Labda wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, idea ya nyimbo za mtumishi wa Mungu, tunaamini ni mchungaji pia na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda idea yake amegusa sana maisha ya watu, historia halisi kabisa za maisha ya watu. Unafikiri nyimbo zake zimegusa kiasi gani watu?
Kama unavyojua yule ni mhubiri na ni mwimbaji, lakini pia siwezi kuzungumzia sana kwa habari ya maisha yake kwa sababu tayari jinsi mtu huandika nyimbo kutokana na jinsi Mungu anavyomfunulia. Kwa hiyo yale ni mafunuo ambayo Mungu huwa anamfunulia kutegemeana na kule anakokwenda na miujiza ambayo Mungu anawatendea watu. Kwa hiyo anaamua kutumia ule ujumbe kama kuwasilisha, kwa sababu anaamini kwamba nyimbo zinaenda kuliko mahubiri.
Okay, naam, mwambie mtazamaji na Mtanzania ambaye anakutazama wakati huu kupitia YouTube channel yetu kama Gwasa Online TV. Wewe una album ngapi mpaka sasa hivi?
Of course mimi nina album ziko mbili sasa. Kuna albamu yangu ya kwanza inapatikana kwa njia ya audio na video, lakini kuna albamu yangu ya pili pia inapatikana kwa njia ya audio, video iko tayari. Nafikiri mwezi wa 8 Mungu akisaidia tarehe 3 tutakuwa na tamasha la uzinduzi wa albamu hiyo.
Hapa pembeni yangu, lakini kwenye mkono wangu nina namtegemea Mungu. Labda wimbo huu au albamu hii, kwa nini uliamua kuweka nyimbo 7 na hukuweka aidha 10 au 6?
Of course ni kwamba mimi na nyimbo nyingi sana ambazo tayari nimekwisha kurekodi. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kile kitu ambacho kama mnavyojua nyimbo kwenye CD hata kama ungeweka labda nyimbo 20 au 40, lakini watu wanachokiangalia ni ule ujumbe ufike. Kwa mimi niliangalia kichwa cha albamu yangu inaitwa Namtegemea Mungu. Kwa hiyo nikiconfirm kwa nyimbo 7 hizi zinatosha sana kuwakilisha kichwa cha albamu yangu hiyo.
Asante sana. Labda kwa mtazamaji ambaye anatamani kuzisikiliza au kuzitizama video zako ambazo umesema unapatikana labda kwenye mitandao gani ya kijamii?
Mimi niko YouTube, ukiingia YouTube ukiandika Aidan Nicholaus utapata kazi zangu zipo. Kuna audio lakini kuna video za albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo zinapatikana kabisa.
Okay, asante sana, tunakushukuru sana Mr. Aidan Nicholas kutoka mkoani Katavi, manispaa Mpanda, na mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante sana, asante sana Gwasa.
Mpango aliyokupangia Mungu, tazama mtu huyu, mpango aliyokupangia huyu, wamemupangia hata mwaka huu asimalize, washindwe. Wamemupangia ndoa yake washindwe, wamemupangia ofisini kwake afukuzwe kazi, baba huyu wamemupangia biashara
Na ulicho nacho.